Juzi wale ambaye tulipata nafasi kwa serikali na tumefaidika, tumekula, tumeshiba, tuache kutapikia Wakenya wale bado kula chochote. We are seeing many activities bordering on arrogance na majivuno na kiburi. Wacha tufikirie Wakenya wenzetu wale wako chini. So Bishop and your church, you can count on my support and we'll walk this journey together. Mimi sitaki niseme mambo mingi kwa sababu hao viongozi wameongea mambo mingi. Ile tunataka kuomba unisaidie Bishop na kanisa lako kwa hii mambo ya kupigana na ulevi na mihadarati. The fight against drug and substance abuse must continue and the government alone cannot succeed. Tunahitaji usaidizi wa kanisa. And I really want to thank you kwa ile roadshow ulifanya hapa Kiambu, na vijana wetu wameanza kurudi nyumbani, na ninashukuru sana. In this region, former Vice President, we were almost losing an entire generation. All the killer drinks had been sent to this area. And through a lot of effort from government, we have succeeded almost 70%. The 30% we need the church to help us in mentorship, in counseling, and also in programs for rehabilitation of those who are already addicted. Na tukiendelea namna hiyo itakuwa sawa sawa. Sisi na hawa na huyu bishop, wakati tulikuwa tunapiga kura hatukuwa pande moja. Sisi tulikuwa pande hii, bishop na kina Gatonye walikuwa pande ile. Mimi nikasema uchaguzi umeisha, kila mtu turudi pamoja, tupendane, na ndio zote tukarudiana. And that is why I keep on saying tukue united. A few people have a problem with our unity. I don't know why. Because unity is a good thing. Na mimi nilisema wale watu wote walikuwa pande ile 13% na sisi tulikuwa pande hii 87%, tushikane tukue 100 kwa 100 so that tupange mambo yetu.